Tunaanzia mjini Morogoro, na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Serikali yapiga marufuku uuzaji wa nguruwe nje ya mkoa. Serikali imepiga marufuku usafirishaji wa nguruwe nje ya mkoa baada ya nguruwe 12 kuthibitika kufa kutokana na homa ya nguruwe katika manispaa ya Morogoro. Aidha, kata 5 kati ya 29 za manispaa ya Morogoro zimethibitika kuathiriwa na ugonjwa huo. Afisa mifugo wa manispaa Daktari Petro Lema amesema ugonjwa huo hauna madhara kwa binadamu, atakayekula nguruwe hawezi kuathiriwa. Uchunguzi wa awali umebaini ugonjwa huo kutokea mkoani Dodoma na manispaa ya Morogoro ulianzia katika kata ya Kingokwila, na idara ya mifugo na jeshi la polisi tayari wameweka vizuizi katika mpaka wa barabara ya Iringa, Dodoma na Dar es Salaam ili kuzuia wafanyabiashara. Ni taarifa kutoka mjini Morogoro. Serikali yapiga marufuku uuzaji wa nguruwe nje ya mkoa. Na taarifa kutoka jijini Dodoma, TAMISEMI Josephat John akuchaguliwa ECA na akuwa na sifa za kuchaguliwa PCB. Josephat John aliyemaliza kidato cha 4 alivaa mabango yenye ujumbe wa kupinga kuchaguliwa masomo ya Economics, Commerce na Accounts ECA ambayo hajawahi kuyasomea. Waziri wa ofisi ya Rais TAMISEMI Ummy Mwalimu amesema Josephat amepata division 2 ya pointi 21 na masomo ya sayansi anayodai amesomea amepata DCC yenye jumla ya pointi 10. Mwisho wa pointi za mwanafunzi waliopangiwa taasisi hii ni 8 sawa na BCC. Imeelezwa haijakidhi vigezo vya kuchaguliwa PCB na hajapangiwa ECA bali amepangiwa kusoma stashahada maalum ya ualimu kwa masomo ya physics, hesabu katika chuo cha ualimu Songea. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. TAMISEMI Josephat John akuchaguliwa ECA na hakuwa na sifa za kuchaguliwa PCB. Tukibaki hapo hapo jijini Dodoma, tabasamu wanyama pori watungiwe sheria ili wasiingie kwa wananchi. Mbunge wa Sengerema Hamisi Tabasamu ametaka wanyama pori watungiwe sheria ili wasiingie kwa wananchi kwa kuwa wananchi pia wamezuiwa kuingia hifadhini. Baada ya ombi hilo, naibu spika Daktari Tulia Ackson amemrekebisha kwa kusema kuwa sheria hutungiwa wanadamu na sio wanyama. Ndipo mbunge huyo alitoa hoja kuwa kama ni hivyo, ng'ombe wakiingia hifadhini wasikamatwe, badala yake wakamatwe wanaowafuga. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Mbunge Tabasamu, wanyamapori watungiwe sheria ili wasiingie kwa wananchi. Na taarifa kutoka Chato, watumishi watakiwa kujieleza kwa kutoshiriki maadhimisho ya sikukuu ya mazingira. Kaimu mkuu mkoa wa Geita Saidi Nkumba amewataka watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Chato kuandika barua kujieleza sababu za kutoshiriki maadhimisho ya siku ya mazingira duniani. Maadhimisho ya siku ya mazingira hufanyika Juni 5 kila mwaka duniani. Mkoani Geita yalifanyika wilayani Chato ambapo ilihudhuriwa na watu wachache ukilinganisha na maandalizi yaliyofanyika. Ni taarifa kutoka mjini Chato, watumishi watakiwa kujieleza kwa kutoshiriki maadhimisho ya siku ya mazingira. TB Joshua afariki dunia. Mhubiri wa kimataifa kutoka nchini Nigeria, Temitope Balogun Joshua maarufu kama TB Joshua amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 57. TB Joshua amefariki saa chache baada ya kumaliza huduma katika kanisa lake jijini Lagos, Nigeria. Ni mwanzilishi wa kanisa la Synagogue Church of All Nations Sikaioni na kituo cha televisheni cha Emmanuel. Ni taarifa kutoka Lagos nchini Nigeria. TB Joshua afariki dunia. Na taarifa kutoka Burkina Faso, wapiganaji wanaodhaminiwa na wanajihadi wameua watu 138. Rais wa Burkina Faso Roch Marc Christian Kabore ametangaza siku tatu za maombolezo baada ya raia takriban 138 kuuawa na wanaodhaniwa kuwa ni wapiganaji wa jihadi wa nchini humo.
Shambulio hilo limetajwa kuwa baya kushuhudiwa tangu mwaka 2015 ambapo magaidi yao waliwaua watu na kuwachoma nyumba zao, soko katika kijiji cha Soani, wakishambuliwa kwanza na kikosi cha kujitolea kulinda cha nchi cha VPD. Burkina Faso imekumbwa na mashambulio ya makundi ya wapiganaji walio na mfungamano na makundi ya Al-Qaeda na Islamic State IS tangu mwaka 2015 hadi sasa takribani watu 1400 wameuawa huku mamilioni wakiyakimbia makazi yao. Ni taarifa kutoka nchini Burkina Faso. Wapiganaji wanaodhaniwa ni wanajihadi wamewaua watu 130. Na taarifa kutoka Benki ya Dunia yaikopesha Tanzania shilingi trilioni 2.38. Waziri wa Fedha Mipango Daktari Mwigulu Nchemba amesema Benki ya Dunia WB imeidhamini mikopo ya masharti nafuu yenye thamani ya shilingi trilioni 2.38. Hela hiyo imetolewa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi minne ya maendeleo ambayo ni uboreshaji wa barabara za vijijini na fursa za kijamii RICE, mradi wa kuimarisha mazingira na ufundishaji wa mafunzo katika taasisi za elimu ya juu EET, pia kusaidia kuongeza upatikanaji wa huduma za mtandao DTP na miradi ya kuongeza wigo wa upatikanaji wa huduma bora za uhakiki umeme Zanzibar ZESTA. Ni taarifa kutoka Benki ya Dunia yaikopesha Tanzania mkopo nafuu. Katika michezo na burudani, tetesi za usajili, beki wa kimataifa wa nchi ya Kongo anayekipiga katika timu ya AS Vita Juma kutua Tanzania. Tetesi zinazoendelea kwa sasa kutoka Dar es Salaam Yanga Africa na Simba Sports Club ni kumsajili beki wa kulia anayekipiga katika klabu ya AS Vita ya huko DRC Congo. Beki huyo Kisiki ameweza kucheza kwa mafanikio makubwa katika klabu hiyo ya AS Vita ambayo kwa sasa akaonekana katika jicho la Simba Sports Club na Dar es Salaam Yanga Africa wakizania kwa mbio kwenda kumchukua beki huyo akitolewa katika nchi hiyo ya Kongo. Nako nchini Uingereza, kocha wa Manchester United Ole Gunnar Solskjaer naye yuko mbioni kwenda kumchukua winga anayekipiga katika klabu ya Borussia Dortmund huyo Jadon Mark Sancho. Sancho mwenye asili ya Uingereza anakipiga katika ligi ya Bundesliga ya nchini Ujerumani. Kwa sasa anataka kurudi nyumbani katika klabu ya Manchester United apige ligi yake ya nyumbani EPL huko Uingereza. Jadon Maliki Sancho kwa sasa ni winga mwenye uwezo mkubwa ambao mpaka sasa akiwa na magoli zaidi ya 10 katika ligi ya Bundesliga. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.